Klabu ya Young Africans inazidi kupata fedha kutoka kwa wawekezaji wa ndani na nje ya Tanzania. Na hii ni kutoka katika nchi ya India ambako Yanga wameingia mkataba na kampuni ya Karimjee Mobility kupitia kampuni ya Hero. Kupitia mkataba huu Young Africans watapata kiasi cha shilingi milioni 300 ndani ya kipindi cha miezi 18. Engineer Hersi, rais wa Young Africans, kwa niaba ya Yanga amesaini mkataba huu ambao utawapa manufaa klabu ya Young Africans katika maendeleo yake kiujumla. Kupitia mtandao wa Instagram wa Yanga wameposti picha ya Engineer Hersi akiwa ametoka kusaini mkataba huo na Karimjee Mobility na kuandika kama ifuatavyo: Leo tumeingia makubaliano na kampuni ya Karimjee Mobility kupitia kampuni ya Hero ambayo inatengeneza pikipiki na kusambaza. Kampuni ya Hero inatajwa kuwa kampuni namba 1 duniani kwa biashara hiyo. Kampuni hii kutoka India inafanya biashara mataifa zaidi ya 40. Young Africans itapata kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye mkataba huu katika kipindi cha miezi 18. Na haya ndiyo maneno ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said.